Natumai ya kuwa afya yako ni fasaha, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didas TV. Naitwa Machumbi Etongano Lami Kristali ndo langu jina, unaweza ukaniita mzee wa taarifa za ukweli ama taarifa za kina. Na ukitaka kufuatilia taarifa zetu, ingia kwenye YouTube, andika Didas TV, utakuta kazi zetu zipo tayari. Lakini kwa leo makala yetu yanaelekea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako muungano wa mashirika ya kiraia jijini BUTEMBO mkoani Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umetaja kuridhia mipango inayotekelezwa na gavana wa kijeshi wa jimbo hilo Meja Jenerali Kakule Somo Evariste kwa kuhusisha tabaka mbalimbali za raia katika mijadala ya maendeleo ya mkoa huo. Jumatatu ya Agosti 18, Gavana Evariste Kakule aliendesha mjadala akilenga kutoa miangaza ya matumizi ya pesa za umma, ubunifu wa miradi pamoja na mikakati anayofanya kwa usalama na maendeleo ya mkoa wa Kivu Kaskazini ambao unakabiliwa na changamoto nyingi za kiusalama, kiuchumi na maendeleo. Kwa takriban masaa 4, Gavana Kakule alihusisha tabaka zote kutoa mitazamo yao, mkiwemo idara za usalama, asasi za vijana, mashirika ya kiraia, madiwani wa manispa na tabaka mbalimbali za raia. Akijadiliana na vitengo mbalimbali vilivyohudhuria mkutano huo, gavana wa kijeshi Somo Kakule Evariste ameangazia miradi mitatu muhimu ya muhula wake ambayo ni kurejesha usalama tuli mkoani humo, kusaka maendeleo muhimu kupitia ujenzi wa miundombinu kama vile soko, shule, ujenzi wa barabara za mkoa, ujenzi wa hospitali bora, madaraja pamoja na utoaji wa misaada ya binadamu kwa raia wanaoathirika na hali ya utovu wa usalama kwa takriban miongo 3 sasa. Kwa mujibu wa shirika la raia la BUTEMBO, hatua ya gavana kuhusisha raia wa jimbo lake katika mijadala ya ubadilifu wa mitazamo ni hatua ya kwanza inayoashiria picha ya uongozi bora mkoani humo. Muungano wa mashirika ya kiraia waomba raia mkoani humo kuungana na mitazamo na ndoto za kiongozi huyo ambaye upande wa shirika la raia ni kinara mkubwa ambaye anaheshimu utawala bora tangu kuanzishwa kwa dharura ya kiusalama jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo.